Kwa jina naitwa Esther Anthony Hamenyayo. Nimepotelewa na mtoto toka Ijumaa ya tarehe 13. Mtoto wangu siku hiyo ya Ijumaa asubuhi niliamka nikapika chai, nikapika na chakula cha kitafunwa. Mtoto wangu akaniambia hivi, mama, mimi nataka chipsi. Nikasema unataka chipsi? Eh. Nikasema haya, ngoja nikuendelezee chipsi, baki hapa na babu yako. Akasema haya. Nikatoka hapo nikaenda kununua chipsi. Kumbe mimi nilivyotoka pale mtoto alinifuata nyuma na mimi sikuangalia nyuma kama mtoto ananifuata. Na babu yake alijua kwamba mtoto amenifuata na atakuwa amenifikia. Sasa baada ya kufika sehemu ya kuchukua hiyo chipsi, nikachomesha chipsi, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikakuta mtoto hayupo. Ndio tukaanza kutafuta, tumetafuta. Siku hiyo tukakosa, kesho yake tukaamka tukatafuta. Tulivyokosa tukaenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Tulivyoenda kwa mwenyekiti wa mtaa, akatupa barua tuende kituo cha polisi. Tukaenda kituo cha polisi wakatupa barua, tukaendelea kutafuta. Tumetafuta mpaka tumekata tamaa. Yaani nimekata tamaa kabisa mama wa mtoto. Nikasema hapa basi kama mtoto amekufa basi ameshakufa. Baada ya wiki moja na siku 3, ndo kuna shemeji yangu yupo Lindi, alikuwa anaangalia picha tu mtandaoni, akawa amemuona huyo mtoto. Akasema huyu mtoto mbona kama anafanana na baba yake, kwa sababu huyo mtoto shemeji hamfahamu. Ikabidi ampigie simu baba yake na huyo mtoto. Alipompigia simu akamwambia mtoto wako nimeshampata, tukasema hamna. Ikabidi sasa amtumie picha ya huyo mtoto, baba yake akasema ni yeye kweli. Na mimi nikadhibitisha kwamba mtoto ni yeye. Tulivyopokea taarifa hizo ikabidi turudi polisi. Tukawapa taarifa, tukamwambia mtoto amepatikana na maelezo yako hapa chini kwamba mtoto ameokotwa na konda Nguruka akiwa anazagazagaa kwenye gari. Akauliza konda, huyu mtoto ni wa nani? Konda akasema, wakasema watu ambao walikuwepo pale, kila mtu anasema mtoto sio wangu, sio wangu. Ikabidi konda, kwa sababu alikuwa na moyo mzuri, akamchukua akaja naye huku Dodoma. Kwa alivyokuja naye huku Dodoma ndo tukafanya mawasiliano, na siku hiyo tulivyofanya mawasiliano tulikuwa kituo cha polisi. Tukafanya mawasiliano, akaniuliza maswali kama mtoto alikuwa na kidonda wapi, nikamwambia kama mtoto ana umri gani, nikamwambia alikuwa amevaa nguo gani. Kumbe nguo niliyokuwa nimemvalisha walimvua. Huyo mtu aliyemchukua alimvua, akamvalisha kanguo tu kadogo kadogo. Kwa mimi nilivyokuwa nasema hivyo tukawa tunapishana. Lakini baada ya kumuona kwenye picha nikaona ni mtoto wangu kweli. Baada ya hapo ikabidi sasa tuanze kujipanga, maana kutoka kule Tabora mpaka huku, maana mimi naishi kule Tabora. Kutoka huku mpaka huku ilibidi tutumie nauli kujipanga kwanza, kwa sababu tukawa tumeshapoteza hela nyingi sana kwa ajili ya matangazo, tunatafuta mtoto hapatikani. Kwa hiyo ndo tukawa tumejipanga tukaja huku ili kuweza kukutana na huyu aliyemchukua mtoto na kudhibitisha kabisa ukweli kama ni mtoto wangu, na nikaona kama ni mtoto wangu kweli. Hivyo.
Kwa hiyo ulipofika hapa ulikutana na huyo mtu, baadaye ukaenda wapi? Kituo cha polisi?
Yaani nilipotoka huko nilifikia kituo cha polisi. Kituo cha polisi ndo wakawa wamempigia huyo mama akamleta mtoto, na mtoto kweli alivyoniona kweli akachangamka, kaniita mama.
Mtoto wako ana umri gani?
Ana miaka 3.5.
Unatoa wewe mzazi ambaye umeshapotelewa na mtoto, umetumia gharama nyingi kumtafuta, labda unatoa wito gani kwa wazazi wengine wenye watoto kama wewe ili matukio kama haya yasitokee?
Yaani kiushauri, kwanza tuangalie vizuri watoto. Mbali na kuangalia vizuri watoto, kwanza ni kumuomba Mungu, kwa sababu hata mimi nilivyomwacha nyumbani sikukawia sana huko.
Yaani nilienda tu kidogo nikachomesha tu chips nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani nakuta mtoto hayupo. Na hapo nilipoenda kuchomesha chips hata sio mbali, ni karibu sana na nyumbani. Kwa hiyo nilipofika nyumbani nikaambiwa mtoto hayupo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumuomba Mungu. Tuendelee kumuomba Mungu atusaidie kulea watoto, maana sisi peke yetu hatuwezi. Peke yetu hatuwezi kabisa. Tunaweza tukapambana kweli, tuendelee kukaa na watoto kama hawa ambao kuna watu ambao wamepotea, watoto wamepotea. Unaona kabisa mtoto unamuona anacheza, ukirudi kumwangalia unakuta mtoto hayupo, kapotea. Unaanza kutafuta, wengine wanaenda moja kwa moja kabisa hawaonekani hata kuonekana. Kwa hiyo tujaribu, wazazi wenzangu, tujaribu kuangalia angalia watoto, lakini pia huku tukimuomba Mungu atusaidie kuwalea watoto wetu.
Kwa taarifa za uhakika fuatilia Kiboko TV kisha subscribe, like, share na comment ili upate habari zaidi.